Ikisogea, naiona Kilwa ya thamani ikitokea.
Karibu Mjengela Beach tuliopo Kilwa Kivinje, kitongoji cha Kisangi Shamba, wilayani Kilwa mkoani Lindi. Home sweet home. Mjengela Beach ni eneo maalum na salama kwa ajili ya michezo ya watoto sambamba na kufanya utalii wa aina mbalimbali ikiwemo utalii wa bahari. Utajionea fungu la bahari, barabara za mawe na makaburi ya watu wa kale. Karibu Mjengela. Home is where history comes.
Ili tuweze kufikia malengo ya kiuchumi, utalii uweze kuwa tija kwetu sisi wadau wa utalii, lakini pia na serikali, lakini pia na wananchi wa kawaida waweze kunufaika na huo utalii.
Ndiyo, hebu tuambie kwa namna ambavyo Kilwa imekuwa na sifa kubwa kwenye eneo hili la utalii na wadau ambao wanajitokeza katika kujenga utalii uendelee kuimarika zaidi. Unafikiri kwa namna ambavyo wewe unaielewa Kilwa, kwa namna ambavyo unaelewa utalii, makusudio ya wadau ambao wanajitokeza kuijenga Kilwa unaweza ikatimia pale ambapo kama tutakuwa na ushirikiano wa pamoja?
Kila jambo ambalo watu wakisimama nalo kwa dhamira nzuri, dhamira njema, nia moja, tumaini moja na nguvu ikiwa ya pamoja baina ya serikali, wananchi na wadau wengine, tunafika, na naona tutaelekea huko, kwa sababu tukisema baraza la madiwani likiwa tayari kupigania utalii, mabaraza ya miji midogo ikiwa tayari kupigania utalii, wenye viti wa vitongoji wakiwa tayari kupigania utalii, wenye viti wa vijiji wakiwa tayari kupigania utalii na wananchi wa kawaida wakiwa tayari kupigania utalii, tunaweza kufika mbali zaidi kuliko pale tunapofikiria, kwa sababu tuna fukwe nzuri, tuna magofu, tuna mapango, tuna vitu vingi ambavyo tunavyo Kilwa. Kwa hiyo ni rahisi kuitangaza na ni rahisi kuipokea watu na ni rahisi watu kusikia na ni rahisi watu wakiona, wakija basi watataka kurudia tena na tena, na wao ndio watakuwa mabalozi wa kuitangaza Kilwa. Kwa hilo mimi sina shaka kabisa.
Hebu tuambie kuhusiana na Mjengela. Watu wamekuwa wakisikia tu Mjengela, hawajui kwa undani wake. Tuambie kile ambacho kinapatikana Mjengela.
Ya Mjengela Beach, hiki ni kitongoji cha Kisangi Shamba. Mjengela ni mtaa. Yaani neno la Mjengela tunasema ni mtaa wa Mjengela. Ndio tangu zamani Mjengela unaitwa mtaa, lakini kitongoji kinaitwa kitongoji cha Kisangi Shamba. Kwa hiyo sisi baada ya kuwa tuko katika eneo hili tukasema tuliite Mjengela Beach ndani ya kitongoji cha Kisangi Shamba. Lakini madhumuni yetu kuweka kwamba kuwe na sehemu maalum ya kuchezea watoto muda wote. Wakija Jumamosi, Jumapili, wanafunzi wakija wanaweza wakacheza. Baada ya kuona kwamba hakuna sehemu hata moja katika hii Kilwa ambayo imetengwa kwa ajili ya kuchezea watoto. Kwa tukasema sisi tuwe wa kwanza kufanya, na tunaamini baada ya sisi wengine watafanya nyuma zaidi, tunaamini hiyo. Sababu ukiona unaanza basi ujue kuna wengine wanakuja nyuma yako. Hilo ndio lilikuwa lengo moja katika watoto. Lakini pia tukawa tunasema tuandae sehemu ambayo siku ya sikukuu watoto watakuwa wanakuja kucheza, watu watakuwa wanakuja kufurahia sikukuu, sehemu moja, sehemu salama ambayo hata mtoto akipotea unaweza ukaona yuko wapi. Na ukishasikia mtoto wangu anaelekea Mjengela utajua anacheza katika eneo gani. Ndio maana hata eneo letu kiliona kwamba lina fence kwa ajili ya kuchezea watoto na ina mazingira ambayo tumeyapanga kwa ajili ya yule mtoto akija anakuwa salama. Lakini pia siku hizo tunasimamia wale watoto wanaokuja hapa, awe anajulikana hapa awe hajulikana, tunahakikisha kwamba amekuja salama na aondoke salama pia. Hiyo ndio dhumuni letu kubwa. Dhamira yetu kwamba Mjengela tutakuwa na zoo. Zoo tunayoifikiria tuwe nayo, tuwe na farasi, tuwe na ngamia, tuwe na punda, tuwe na ndege wa aina zote, bata wa aina zote, tuwe nao hapa ili wageni wakitembelea katika maeneo haya waweze kutembea katika vitu mbalimbali, waweze kujifunza na kufurahia pia. Hiyo dhamira tunayo na tuko katika mpango huo na tunaendelea nao kupanga kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Swala la misosi na vinywaji lipo muda wote. Akifika misosi na vinywaji muda yote, saa yote, dakika yote atapata, atakula kile anachokitaka. Kwa hiyo swala la chakula kwetu linapatikana muda wote, kile mtu anachokihitaji atakula na atafurahia uwepo hapa.
Vipi kuhusiana na wenyeji wa Kilwa kwenye kudumisha utalii wa ndani, wamekuwa wakitumia eneo hili na tayari umeshaanza kupokea wageni kutoka nje?
Watu mbalimbali wanakuja kwa sababu tuko share na watu wa TAWA, wanaletaga wageni, watu wa Fresh na watu wao wanapiga daga nao hapa. Wananchi wa kawaida wako na marafiki zao wanatoka nje wanakuja, lakini tushawahi kutembelewa na wageni hapa takriban 30 kutoka nje. Washakuja washazunguka na wakawa na promise baada ya kuwamaliza ama vitu vingine tofauti tofauti, wao watakuja kupiga kambi hapa. Tunaongea nao, wengine wako Ujerumani, wengine wako Faransa, watatu wako Italy, mmoja Mjerumani alikuja juzi na mke wake hapa. Tuna vitu vingi ambavyo mtalii akija hapa, kwanza, faida ya kwanza atakula fresh fish. Samaki yule ambaye anatolewa saa hizi baharini atakula. Mboga ambayo inatolewa saa hizi shamba hapa atakula. Lakini pia atapata nafasi ya kutembelea kwenye mafungu, Unajua hapo kuna ufukwe mkubwa wa Mtoni, ni mkubwa sana, ni ufukwe ambao unavutia sana, yaani ni ufukwe wa ajabu. Watu wanachukulia kitu cha kawaida, lakini ni ufukwe mkubwa sana. Tuna fungu la bahari hapo lipo sandbank moja ambalo wazungu wakija hapo mara nyingi wanakwenda hapo kwenda kuona. Lakini hapa tulipo ikifika jioni unaona kama uko Songo Songo, kwa sababu hiyo Songa yenyewe unaiona kama uko hapo. Mataa yote kijiji cha Songo Songo ukiwa hapo unayaona kama uko hapo. Kwa hiyo tuna delta huko, delta ya Matandu. Unaweza ukatembea na boti mpaka kwenye daraja la Matandu, unaenda na fiber mpaka kwenye daraja la Matandu unagusa. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunampeleka mtu akaone na hatosahau. Lakini pia huko kuna mafungu pia yapo ya mchanga ndani ya huo mto. Ndani ya huo mto kuna visiwa pia ambapo mtu anaweza akaenda akatembelea kwenye hivyo visiwa, akaenda akaona huko visiwa ambavyo viko ndani ya delta, atajivunia. Lakini pia hapa tulipo tuna makaburi yapo ng'ambo ya Wakoma ambayo yapo makaburi takriban 300 400 yapo hapo. Kwa hiyo kihistoria kipindi hiko wakati ukoma umeingia unawasumbua watu, watu walikuwa wanazikwa hapo kipindi hiko, dawa zilikuwa hazijapatikana, kwa hiyo walikuwa kuzikwa kwao wanatengwa. Kwa hiyo wakawa wanazikwa. Tunayo hayo makaburi sasa hivi. Pia nayo ni kivutio, watu wote wakifika hapo wanataka kwenda kuangalia hayo makaburi waone kilichokuwepo.
Lipia
Kwa sasa tunatengeneza kwanza watu wawe tayari kujua nini Mjengela. Tunataka kila anayekuja aone, akishaona na yeye awe balozi wa kutangaza Mjengela. Kwa sasa tuna watu wote wanaotembelea tunakuwa ni marafiki, ili kila mmoja aone, atoe mawazo yake, ashare, atanunua chakula, atakunywa vinywaji, akitaka boti tutamkodisha boti, atatembea na boti, atakwenda nje kwenye mafungu kwenda kuona. Lakini pia kuna kingine ambacho nilikuwa sijakwambia, tuna kisiwa hapo ambacho kilikuwa kinaitwa Ugoga. Kisiwa kilikuwa na minazi takriban 300 na kulikuwa na wakazi wavuvi wanakaa pale. Wengine walikuwa wanaita kisiwa cha Mvinjeni. Kila kisiwa kimepotea kabisa, kimeliwa na bahari kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo watu wengi wakija wanataka wakaone kile kisiwa kilikuwepo wapi na kimetowekaje. Kwa hiyo kwa hapa tu tunapopaona Kisangi kuna vitu vingi sana ambavyo vya mtu kumuelezea na akavutika zaidi. Na akataka kuja tena na tena na tena na
Ila kwa siku ya leo niko maeneo ya Mtoni, kuna sehemu moja wanaita Sandbank au fungu la mwezi. Niko hapa lakini nimetokea eneo la Mjengela, endapo pale eneo la Mjengela kuna ndugu yetu Amri ndio ambaye amewekeza uwekezaji mkubwa sana kwa ajili ya utalii wa Kilwa. Kwa hiyo eneo tuliopo ni eneo zuri sana ambalo la kufikia wageni au kupumzika wageni endapo kipindi wakiwa eneo la Mjengela. Kama utaamua kufika eneo la Mjengela unaweza ukaona vitu vingi sana. Endapo ukija maeneo ya jioni unaweza kuona viboko, maana hapo kuna viboko. Na viboko ambao waliopo hapa unaweza kustaajabu kwa sababu viboko tumeshazoea wanaishi katika sehemu ambayo maji ya baridi. Lakini hapa viboko wanaishi katika sehemu ambayo mchanganyiko wa maji, mchanganyiko wa baridi na maji ya chumvi. Lakini kwa sasa maji ambayo yanatawala sana ni maji ya chumvi katika ile eneo. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika hapa, pia nimefurahi sana kuona watu sasa wanaanza kuinuka au watu sasa wanaanza yani kutoa mawazo yao kusema sasa niende wapi nikabarizi, uende wapi ukabarizi. Watu wanakwenda sana eneo la Mjengela kwenda kubarizi, kama vile kwenda kutembea kuona mazingira ya Mjengela, kuona pia eneo la kuona mto ambao umetokea mto Matando kuja huko delta yake ambayo kutokea Matando mpaka huku ambayo inamwaga maji katika bahari ya Hindi. Ndiyo eneo liliopo kwa sasa, ni eneo zuri sana la kuja kutalii.
ili eneo tulilopo umesema linaitwa
Eneo la huku tulipo ni hapa tulipo eneo la umbo la mwezi.
hapa tulipo, ndio. Kwa nini umbo la mwezi?
Umbo la mwezi kutokana ili eneo katika hii sandbank yenyewe imewekwa yani imeumbwa kama mwezi ule mwezi mchanga. Mwezi mchanga ambao ukitoka unakuwa kama na nini fulani na mkunjo fulani, ndio eneo hili ilivyo.
Mara nyingi linatumikaje?
Mara nyingi linatumika kwa vile yani kwa watu ambao wakazi wa Mtoni na wakazi ambao wakutokea Kivinje. Eneo kama ni sehemu ya kituo chao au kastamu yao ya kufikishia boti zao, then kuanza safari hapo kuelekea Mtoni au kutoka hapo kuelekea Mjengela.
Nyie sasa kama wadau wa utalii, mnapoona kuna wadau wengine wamekuja kwa ajili ya kuimarisha utalii, mnalipokeaje hili?
Yes. Sisi tunafurahia kwa sababu tumepokea kwa mikono miwili, tunafurahia hiki kitu kutokana mtu ambaye ameamua kuwekeza pesa yake kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye anaamua kuwekeza pesa yake kwa ajili ya utalii, unajua kuna kitu kakiona ambayo unajua sasa hapa watu wanahitaji sehemu ya utalii. Kwa hiyo sisi kama wadau wa utalii tunafurahia na tutampa ushirikiano katika hiki kitu.
Kitu ambacho nimefurahi kwanza, nimeona njia ya kale sana ya mawe ambayo Waarabu nyakati hizo walikuwa wanatumia hiyo njia Mpaka Bagamoyo, kutoka Kilwa mpaka Bagamoyo. Lakini pia nimeona kaburi la Waarabu ambaye alikufa wakati wa misafara hiyo kwa maradhi ya kawaida limewekwa pale. Ni vitu ambavyo vimenivutia sana, vimenivutia kwa sababu wametunza hiyo kumbukumbu. Kuna barabara hiyo ya njia ya mawe, lakini kuna lile kaburi la mwenzetu ambaye alifariki karne hizo, alikuwa anapita na watumwa njiani akafa pale, wakazika, kaburi lake lipo, linaonyesha historia ya kale ya Kilwa hususan Kilwa Kivinje na maeneo yake ya Mjengela. Ni mambo ambayo yamenifurahisha sana. Njia ya mawe kutoka Kilwa mpaka Bagamoyo, I say ni kitu ambacho wazee walifanya kazi kubwa sana. Walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba katika hiyo biashara walikuwa wanaifanya, lakini kwa kutengeneza hii barabara ambayo sasa imedumu tangu karne ya 13, 14 mpaka leo ipo, ni kitu kikubwa sana, kimenifurahisha sana.
Kwenye tour yako labda umeona namna ambavyo ndugu yetu amefanya uwekezaji. Una neno lipi hasa kwa kumpa moyo na motisha huyu ambaye amefanya uwekezaji katika eneo hili la Mjengela?
Mwanzo mgumu, na najua jinsi alivyokuwa anapambana, na nilipata nafasi ya kumuuliza ndugu yangu aliwaza nini, ilikuwaje, kwa nini umekuja hapa? La kwanza akaniambia nimerudi nyumbani kwa sababu baba bibi yetu sisi asili yake ni Kilwa Mtoni, Kilwa Kisiwani, Songo Mnara na maeneo ya Kilwa Mtoni. Kwa ujumla amerudi nyumbani. Unakuja nyumbani na jambo gani ambalo utawastaabisha wenzako ambao wapo katika maeneo yale? Akaona atengeneze Mjengela Beach. Mjengela Beach ni beach ya aina yake katika kanda yetu yote ya Kilwa Kivinje, Masoko na huko Kilwa Mtoni na nini. Jamii ya watu wengi nyakati za sikukuu wanakuja katika eneo hili la eneo la Mjengela Beach kuja kuzunguka, kufurahi, kufanya mabembea. Kwa kweli ni katika tuseme huu ni mwekezaji katika nukta ya utalii, kuhamasisha utalii.